Mimi naomba kupiga magoti ni waombe wa Tanzania.
Do.
Hatuna rais mwingine tuliopewa zaidi ya Mama Samia Suluhu Hassan.
Ndio.
Tushikamane naye na waomba wa Tanzania, nimepiga magoti. Tusivuruge nchi, kashaapishwa. Tusimame naye, mama afanye kazi. Hatuna mahali pa kukimbilia. Mimi na mama yangu, mimi na passport, naweza kaondoka hata leo. Mimi na mama yangu pale naogopa kumkimbia. Na ndugu zangu naogopa kuwakimbia. Hebu tutulie, nchi itengenezwe.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Thank you very much. Mimi cha ajabu nachokishangaa kuhusu huyu pasta. Huyu pasta anapiga magoti akiwa anaomba Watanzania. Sawa, umepiga magoti kwa kuomba Watanzania. Hivi wewe pasta unaongoza kanisa gani?
Mimi naomba kupiga magoti ni waombe wa Tanzania.
Do.
Hatuna rais mwingine tuliopewa zaidi ya Mama Samia Suluhu Hassan.
Ndio.
Tushikamane naye na waomba wa Tanzania, nimepiga magoti. Tusivuruge nchi, kashaapishwa. Tusimame naye, mama afanye kazi. Hatuna mahali pa kukimbilia. Mimi na mama yangu, mimi na passport, naweza kaondoka hata leo. Mimi na mama yangu pale naogopa kumkimbia. Na ndugu zangu naogopa kuwakimbia. Hebu tutulie, nchi itengenezwe. Tutulie, tupate katiba mpya mnayoitaka, lakini tusiandamane tarehe 9, tusiharibu chochote, tunajiharibia wenyewe. Nimepiga magoti mtumishi wa Mungu, naomba Watanzania wote, vijana nawaomba kuanzia miaka 2000 mliozaliwa, naomba sana mbele za Mwenyezi Mungu.
Mtu mzima mpaka ukiwa umeenda hivyo.
Naomba sana, natoka machozi, nawaomba machozi yananitoka.
Subhanallah.
Tusiharibu hii nchi tulipewa na Mwenyezi Mungu. Nimekaa nchi 12 jamani, nimekaa Nigeria, nchi mitaa yote Wari, sijui wapi huko, nimekaa huko kote, nimetembea kule Kaduma, hakufai ndugu zangu, watu wanalia machozi. Kongo huko hakufai. Ethiopia, Sudani hapo wameigawa nchi basi ikae na amani.
Kabisa, kabisa.
Nchi imegaiwa, lakini sasa hivi makamu wa rais yuko ndani. Watu wanakufa, watu wanauliwa, watu wanaoza barabarani. Tanzania hatujafika huko jamani, tuache hivyo. Kuna wengine walikuwa ni waizi wanaiba benki, mabenki wanaiba benki, wameumizwa kwa sababu ya uwizi siku ya tarehe 29. Hamna serikali imeua. Samia hajaua mtu, hajaelekeza mtu kuua. Acheni tusimtafutie dhambi, tusipate laana.
Asante sana.
Asanteni Watanzania, nashukuru.
Ni mchungaji Dr. Alphonse Bitemba, mchambuzi wa siasa, masuala ya uchumi, lakini pia ni anatoka kanisa la Panuel Ministry na pia yupo kwenye jumuiya ya maridhiano na amani Dar es Salaam. Kulia kwangu.
Hujaona watu waliokufa? Hujaona shida zilizotokea? Tena yeye katika kauli yake anakiri kuwa hakuna mtu aliouliwa. Ina maana hao wote tulikuwa tunaona na yeye ni sawa na wale wanaosema ni AI, sio watu.
Kuna wengine walikuwa ni waizi wanaiba benki, mabenki wanaiba benki, wameumizwa kwa sababu ya uwizi siku ya tarehe 29. Hamna serikali imeua. Samia hajaua mtu, hajaelekeza mtu kuua. Acheni tusimtafutie dhambi, tusipate laana.
Asante sana.
Haiwezekani ukatusahihishia maneno ambao sisi wenyewe hatuwezi kukubali. Au ni maneno mlikuwa mnatucheza na mlichezea wababu zetu miaka iliyopita. Lakini kwa sasa hivi, kwa vijana tuliokuwepo sasa hivi, hatuwezi kukubali huo ujinga tena. Gen Z ya sasa hivi sio ile Gen Z ilikuwa inapelekeshwa, hapana. Kama nyinyi mkiwa na viongozi wenu wa siasa walikuwa wanawapelekesha, sasa hivi sio muda wake. Mimi ninachosema kwa sasa hivi tuliokuwepo 2025, hata angekuwa Nyerere yupo hai leo, leo Nyerere angekuwa yupo hai, angepingwa. Kwa sababu ule ujinga wa zamani ulikuwa unatumika, sasa hivi hamna. Mwalimu wa shule sasa hivi anaripotiwa na mwanafunzi, anaambia sheria imesema mwanafunzi hapigwi, si kupinga. Kwani kipindi kile watu walikuwa wanapigwa kama punda, unapigwa mpaka mwili unachanika chanika, mwalimu wa shule alivyokuwa anavyokupiga. Sasa hivi hizo zote zimekatazwa. Kwa sababu gani? Dunia sasa hivi imebadilika. So msituwekee maneno ya miaka yenu hiyo, mwaka 1070 huko, 60 huko, 30 huko, msituletee sasa hivi. Hata angekuwa leo Nyerere yupo hai, angepingwa tu. Kwa sababu hakuna siasa ya mtu mmoja na hakuna nchi inayoendeshwa na mtu mmoja tu. Mimi ndo hapa ni kwangu, ni kwangu, nimeshika, lazima kila kitu mseme yes sir, yes sir, yes sir. Kwenye kauli ya Mama Samia juzi mlikuwa mnasikia alivyokuwa anavyosema, who are you? Who are you inasimama maana nyingi sana ukikalia kwa watu tuliosoma tunaojua Kiingereza. Ile maana peke yake haikai who are you, we ni nani? Hapana. Inatoa maana nyingi tofauti tofauti. Nikianza na maana ya kwanza, ukisema who are you, Kwa kawaida inasomeka wewe ni nani, lakini ukiangalia ni neno la dharau, linakaa neno la dharau kwa mtu ambaye umemshusha chini sana kwako. Kingine tena ni neno linakuja kusimama kwa kumkemea mtu, kwa kumuonyesha huwezi ukanifanya chochote, kila kitu ni maamuzi yangu mimi. Sasa sisi tumechukua ile pale, tumeipeleka wapi? Labda anajibu wale United Nation au anajibu ICC au anajibu Al Jazeera au anajibu CNN. Hapana, anajibu wa Tanzania ambao wanaandamana. Wewe ni nani? Wewe ujitokeze. Wewe ulikuwa tu ni mbuzi wangu, ni ng'ombe yangu, ulikuwa nakupanda kichwani. Nani amekupa hiyo akili? Nani amekupa hiyo akili? Leo Mtanzania afungue apingane na serikali. Miaka yote nyinyi mlikuwa mnainamisha vichwa. Mwaka huu 2025 vichwa vyenu nani amevinyanyua juu? Ile who are you ina maana nyingi sana kwa watu waliosoma. Maana anamaanisha miaka toka mababu zenu walikuwa wanapandwa kichwani, hawajawahi ongea. Wewe mwaka huu uongee, wewe kama nani? Sasa ametuwekea usawa kuwa kuuliwa sisi kwetu ni haki. Wababu zetu walikuwa wanauliwa, walikuwa wanateswa. Na sasa hivi sisi katika 2025 tuna haki ya kuuliwa na kuteswa na mtu yoyote. Ndivyo yeye alivyoiweka ile sentence yake ya who are you, mpaka anatuzungushia macho. So tusikubali, vijana wenzangu, tusikubali kurudishwa neno la who are you. Lakini tukitaka kumuonyesha yeye ukweli wa kwetu sisi, lazima vijana tushikamane na kiongozi wowote atakayepanda kwenye hiki kiti. Akileta ujinga anapitishwa njia ya huyu huyu. Kwa sababu hiyo ilikuwa miaka mababu zetu walikuwa wanapanda kichwani. Sasa hivi miaka yetu, tusikubali, kijana wote asikubali anyanyaswe. Ukikubali kunyanyaswa unapandwa kichwani. Tusikubali kabisa, na mtu wote akuinamishe kichwa chini. Paka wa paka anakataa, ukimshika kwenye kichwa unataka kumnywesha maji, anaweza akakukwaruza, anaweza akakung'ata. Sasa wewe binadamu ukiwa unataka utumiwe kwa njia kama hiyo, tusikubali. Sasa hivi ni muda wa kuongea, kupigania haki yako, na una haki uongee. Na maandamano, kila kitu kinafanyika ni haki yako. Lakini nashangaa huyu anakuja kusema hakuna mtu wote aliouliwa na Samia hajatuma mtu akaue watu. Ina maana ni wale wale tu. Sasa wewe unaenda kumshtakia kama huyu ndo unampelekea kesi yako, unasubiri atakusaidia? Hawezi kusaidia. So kijana, 9 Disemba ni muda wako, usikosekane barabarani. Nashukuru sana guys, kama ni mgeni kwenye akaunti yetu usisahau kusubscribe na kushare video zetu. See you next video guys,